Na asante kwa kuendelea kutazama taarifa zetu. Kundi moja la vijana kaunti ya Busia chini ya mwavuli wa Butula Empowerment Youth Group limeanzisha shughuli ya kuhamasisha vijana kujitahadharisha na viongozi wa kisiasa ambao hutumia vijana kuzua vurugu kwenye kampeni na badala yake kuwahimiza kuwa katika mstari wa mbele kuhubiri amani. Robert Malala na mengi.
Wakiongozwa na mwenyekiti wao Dennis Odhiambo, Lorino Kech na Josephat Juma, vijana hao wameelezea kusikitika kwa wanasiasa hutumia ushawishi wa vijana katika jamii kuzua vurugu ili kujinufaisha kisha baadaye kuwapuuza. Wakiongea katika uwanja wa chuo cha Noi cha Butula wakati wa hafla kuchangisha pesa, vijana hao wamesema kuwa wameanzisha mchakato wa kuhamasisha vijana ili kufanya uamuzi huru na kuzuia machafuko ambayo husababisha maafa.
Ukiangalia mwaka ambao tunaenda kuingia ni mwaka wa uchaguzi. Pia lengo letu ilikuwa kwamba tuje tuongee na vijana manufaa ya kuwa na amani katika uchaguzi unaokuja, ambapo vijana ndio wamechukuliwa katika nafasi kubwa ya kuchochea vurugu wakati mwingine kama kutupatupa mawe katika mikutano ya kisiasa. Lengo letu ni kuambia vijana kwamba mwanasiasa anapotembea, wewe nenda pale usikize sera, ukishasikiza sera, uchaguzi ni wako.
Tungeomba viongozi haswa wale ambao wanagombea sikuje kutumikia vijana wenzetu, maana vijana kwa vijiji wanatumika vibaya. Utapata kijana anapewa kama shilingi 1,000 aende akusanye watu waamue kama ni kupigana ama kufanya nini.
Aidha, wametoa changamoto kwa vijana kushinikiza kupata nafasi za uongozi nchini ili kuchangia katika maendeleo ya nchi badala ya kutumiwa na viongozi wa kisiasa kila mara na badala yake kusalia nyuma.
Tungependelea sisi kama youth tuweze kupewa pia nafasi katika uongozi, kwa sababu ukiangalia kura mingi zinapofanyika, youths are not involved, hawahusiki sana. Tungepata hata mara hii tungepata na tungeweza kukuwa na women rep at least akiwa youth, but not range at least from 18 to something to 24. Tunataka mara hii viongozi wenye wanasimama, sisi kama youths pia tuibuke.
Vijana hao vilevile wameweka bayana kuwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 watachagua viongozi ambao wana manifesto ya kuinua maisha yao bali sio ushawishi wa kifedha.
Manifesto yanakuja kwa ground, but viongozi wachache wanatekeleza baada ya kupata hiyo kiti. Sisi kama vijana, kitu ya kwanza manifesto ambayo tunaangalia sana ni kiongozi ambaye ako tayari kusaidia vijana, kuinua vijana na kuleta ile project ama kuleta ile support yenye italeta pesa mfukoni kwa vijana. Kiongozi mwenye atakuja na manifesto ya kuinua vijana, manifesto ya kuleta amani katika jamii na manifesto ya kusaidia vijana katika siku za usoni, huyo ndio kiongozi tutasimama naye.
Hata hivyo, wametoa changamoto kwa viongozi na wahisani kuingilia kati na kuwasaidia kifedha ili kuwa na uwezo wa kufikia vijana wengi katika eneo hilo na kuwapa uhamasisho.
We are not only basing about the election, we are not only connecting about election, but we have so many projects that we are running.
Nataka nishukuru our able patron, that is Mr. William Mwanza, kushika kama vijana na kutuonyesha kwamba ndipo kijana akuwe lazima pia tuwe na mtu ambaye ni mkomavu katika jamii aweze kuwashika mkono na kuwasongesha kiwango kingine. Na imani tukisaidiwa pia na sisi, we are promising also to feedback the community with whatever we'll have made.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Wakenya wametakiwa kuwa makini wakati huo.